Leo nilikuwa nataka kuzungumza na wadada kuhusiana na swala la kutoa tigo au kutoa nyuma. Ghafla tu akachukua mkono wake wa kushoto akachomoa afu akachomeka sehemu nyingine. Unakuta uume unaenea mavi, na kwamba nyuma ndio mnato, nyuma ndio panabana, panakuwa vizuri, sijui ni ndio anaweza kumfurahisha sana mwanaume. Nani staili ya chuma mboga, anachomoa mashine, anachomeka upya. Wengi wao, baadhi yao, akichomoa katika sehemu husika anaweka sehemu nyingine. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe wewe mtazamaji wa vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba kama hivi, ni wewe kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba kama hivi. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vya usiku wa mahaba. Na leo katika kipindi chetu cha usiku wa mahaba nitazungumzia mada ya kulana nyuma au kwa mpalange. Wenyewe wanasema watoto wa mjini wanasema kwa mpalange. Leo nilikuwa nataka kuzungumza na wadada kuhusiana na swala la kutoa tigo au kutoa nyuma. Kumekuwa na fikra potofu nyingi, baadhi ya wadada au jamii nzima kiujumla wanajua kwamba eti akishatoa mapenzi ya kinyume na maumbile, yani nyuma, kwamba ndio anamfurahisha mwanaume, kwamba asimuache, na yule ambaye hatoi anakuwa anaamini kwamba ipo siku hatakimbiwa. Hapana, sio kweli. Kumekuwa kuna wimbi kubwa la watu na dhana zao wakijua kwamba akifanya mapenzi kinyume na maumbile ndio anaweza kumfurahisha sana mwanaume, kumbe sio. Nataka nikupe kisa kimoja ambacho kiliwahi kutokea pande za Mlandizi. Kuna mkaka mmoja alimtongoza mdada, ni mzuri, ni mrembo sana kiukweli. Akavutika naye, akawa anapenda awe naye kimahusiano. Alihangaika sana kumtongoza, lakini siku ya siku akaja akampata. Sasa kumbe yule dada yeye alizoea kupita njia ya uani, wenyewe wanasema kwenda kwa mpalange. Yaani yule dada alikutaka shazoea kwenda kwa mpalange. Hasa yule kaka wa watu maskini alikuwa lengo lake ni kumuoa kabisa, na alikuwa hajui kabisa kama yule dada atakuwa na hiyo tabia. Basi alijikuta amempenda sana, lakini walipokuwa katika tendo la ndoa wanafanya, unajua kuna ile staili ya kubinuka, ile staili usipokuwa makini, ile staili ndio utakuja umgundue huyu mdada anaenda kwa mpalange au haendi. Kuna mitego mitego fulani atakuwa anakaa kichokozi chokozi tu, ili mradi wewe ukosee, au at some time wewe unafanya, atajifanya kama anaichomoa anaishika. Mchunguze sana mdada ambaye ukishakuwa umemuingizia mashine, amekaa nani staili ya chuma mboga, anachomoa mashine, anachomeka upya. Wengi wao, baadhi yao, akichomoa katika sehemu husika anaweka sehemu nyingine, anaweka nyuma bila wewe kujua. Kwa hiyo alichokifanya yule dada, walikuwa hapo katika mapenzi, ghafla tu akachukua mkono wake wa kushoto akachomoa afu akachomeka sehemu nyingine. Mwanaume yule akashangaa sana kuona amewekwa kule, kwa sababu mwanaume kama hajawahi kufanya mapenzi kinyume cha maumbile, yani hajawahi kufanya nyuma, atakapokuwa anafanya mapenzi, mara ghafla atakapoona ladha imebadilika, atajiuliza sana. Kwa hiyo kilichotokea, yule kaka alishangaa kuona ghafla tu amekuwa katika hali ya sintofahamu. Akakataa kufanya, akamwambia mbona unaniwekea sehemu ambayo sio husika? Yule dada akamwambia mimi napenda sana, yani nikifanya mapenzi kama sijafanywa huku na yani siwezi kuwa sawa na siwezi kuenjoy penzi, na kuwa kama sijafanya mapenzi. Akamwambia hapana, mimi hivyo siwezi, sijawahi kufanya. Kwa hiyo ikapelekea kubishana mpaka yule kaka wa watu akavaa nguo na matokeo yake akaondoka. Hasa kuna siku akakutana na mimi, akaanza kuwa ananiuliza maswali, hivi kwa nini nyewe wanawake sasa hivi mmekuwa mnapenda sana kuingiliwa kinyume na maumbile yenu? Hivi ni kwa nini? Na je, kama mkifanya mapenzi labda kwenye sehemu ambayo imehalalishwa, je inakuwaje? Nikamwambia mimi hilo swali siwezi kulijibu kwa mia mia, kutokana mimi sio mpenzi wa Kufanya hivyo vitu, yani sijawahi kufanya, ila sijui ni kwa nini hiyo hali ya wanawake wengi kupenda kufanya, na sio kupenda. Kuna wengine wanafata mkumbo, anahisi kwamba asipofanya mwanaume atamuacha. Yani anafanya vile akiamini kwamba nitazidisha upendo kwa mwanaume. Yani anafanya vile kwa malengo ya kutengeneza. Mwingine hata si obi yake. Mwingine sio obi yake, ila anafanya hivyo anajua ngoja nimfanyie hiki mwanaume wangu asiniache, kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi sana mtaani kwamba sasa hivi habari ya mjini nyuma, sijui nini. Kwa hiyo anaamini kabisa yeye asipofanya vile kuna uwezekano mkubwa huyo mwanaume wake akamkimbia au akamwacha au akatafuta mwingine mchepuko, au anakuwa anajiuliza huyu mwanaume asipofanya kwangu anaweza akaenda kufanya kwa mtu mwingine. Juzi kati tu kulikuwa kuna kesi ya mdada mmoja maeneo yale ambayo ninaishi. Anasema aliolewa na mwanaume wake akiwa mwenyewe bikra, yani bikra kabisa. Akaanza naye mapenzi na matokeo yake wakawa wameshazoeana. Alipofika kama miaka miwili wameshazoeana katika mapenzi, yani akamuomba kinyume na maumbile yule mwanaume akamwambia, bwana, mimi napenda sana kutumia huku, nilikuwa nakuonea aibu first one, afu kitu kingine niliona bado ni mtoto, hujawahi kufanya mapenzi, kwa hiyo nilikuwa pia nahofia, lakini sasa hivi kwa sababu ushazoea, mimi nilikuwa naomba sasa hivi unipe na nyuma. Yule dada akawa anagoma goma anagoma goma, alivyokuwa anagoma goma akawa na hofu labda huenda anavyoendelea kumkazia mwanaume wangu, huenda nikasababisha kuachwa, nikasababisha kusalitiwa, nikasababishwa au kukimbiwa kabisa. Kwa hiyo akawa anamwambia basi sawa, ipo siku nitajaribu, lakini mimi naogopa sana. Akamwambia haumii, kuna mafuta yapo kidogo naweza nikafanyeje, nikakupakaa, huwezi kuumia. Ikaendaenda, wanaume hawashindwi na jambo, wana ushawishi sana. Kwa hiyo ikaendaenda ikaendaenda, siku hiyo akasema ngoja leo nimridhishe mume wangu, nione hicho wanachopataga huko kitu gani, maana toka kila siku kelele neno moja neno moja. Basi akasema akajaribu kufanya. Alipojaribu kufanya akaendelea ule mchezo, akaenda naye anauzoea. Asema mara ya kwanza aliumia sana, aliumia, lakini alivyozoea akaendelea akaendelea akaendelea. Sasa alichokifanya mwanaume baada ya kuona mwanamke wake tayari ameshazoea kufanyiwa lile tendo, yani kashazoea, wanasema ile bikra ilishaisha, amezoea. Alichokifanya akamwambia, mimi ninataka kuoa. Akamwambia unataka kuoa? Kwa nini? Akamwambia mimi nimepata mwanamke mwingine kabisa ambaye yeye hajawahi kufanya mapenzi nyuma na wala hana huo mpango, na nilikuwa nikimpima kwa muda mrefu sana kumwambia hilo swala, lakini naona bado ana msimamo. Kwa upande wangu mimi naona atanifaa kuwa mke sahihi kwake. Alizani ni masiala kama masiala. Siku zinavyozidi mwanaume analala nje, harudi wiki, wiki mbili, wiki tatu, mwisho imefika analala mpaka mwezi yuko nje, hayupo. Mwisho wake mwanamke kachoka, kaona yamenishinda, kafungasha kila kilicho cha kwake, vilago vyake, kaona bora afanye nini, bora aondoke zake. Wanaume ni watu wa kuconvince, anaweza akakuconvince ufanye hicho kitu, atakapoona umeshaharibikiwa ujue kabisa anakuacha, anakukimbia. Kwa hiyo ujue kwamba wanaume siku zote sometime huwa wanapima. Hata unavyokuwa staili ile ya kubinuka ile, kuna mwanaume anakupima, anajifanya kakosea njia. Chunguza sana, anajifanya kama kakosea njia. Sasa atakuwa anaangalia na akili yako. Akishaona vile kama kakosea njia, wewe umetulia, huyu ndio michezo yake. Lakini akiona mwanamke hapa, we, anastuka, mbona kama unataka kwenda hivi? Au anarudi kabisa hivi mwanaume, najua huyu hapa hajawahi michezo hiyo, huyu haiwezi, haijui. Lakini akiona anajikosesha kosesha hivi na staili, wewe unazidi tu kubinuka hivi, kubinuka. Anasema ngoja nijaribu kumwekea. Anajaribu hivi, anaona upo kimya, anakuwekea. Alafu akishakuharibu, siku ya siku wewe unabaki una matatizo. Kuna madhara mengi huwa yanayojitokeza mtu anayefanya kinyume na maumbile yako mengi mengi, ikiwemo kwa wewe mdada ambaye bado haujazaa, haujafanikiwa kuwa na mtoto. Usizoee kucheza hiyo michezo.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ni wanawake wengi sana wameumbuka katika kujifungua, kwa sababu njia ya nyuma imeumbwa inabana namna hii. Sasa itakapokuwa wazi, utakapokuwa unasukuma mtoto, kuna mawili, mtoto akatokea kinyume na maumbile, na mtoto akishatoka kinyume na maumbile, sasa umeshaongeza matatizo matatizo, na unaweza ukajipoteza hata na wewe mwenyewe. Ndio maana unakuta watu kama hao, kama akiwa anajifungua, watu wanamchukulia kitenge kikubwa, wanakikunja, wanakiweka kwa nyuma ili kubana ile hali. Atakapokuwa anasukuma mtoto atoke, asije akaja akatokea nyuma, kwa sababu pale njia zote mbili zinakuwa ziko wazi. Ni madhara makubwa ambayo yanajitokea ukishaachia zile nati, kwa sababu ile automatic Mungu ameshakuumba uwe hivyo. Kwa sababu utajikuta kuna sometime hujawahi kukaa na haja kwa muda mrefu, labda unakuta mazingira uliokuwepo choo hamna na nini na nini, unajikuta unaweza kujikaza. Lakini ukishakuwa nati zile zimeachia, kuna uwezekano wa kujiarishia mavi nani, haja kubwa itakapokubana kwa muda mfupi sana, kama hujapata huduma, kuna uwezekano wa wewe kuachia katika nguo yako ya ndani. Ni madhara mengi yanayojitokeza tukiachana na hayo, yako mengi mengi sana. Yako mengi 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 sana kama nilivyokuambia mtazamaji wangu. Kwa hiyo kitu cha kufanya, fanya tu kama kawaida, maumbile yako ya mbele yanatosha kukupa utamu, kukupa raha, kupiga kelele zote yanatosha maumbile yako. Kuna watu wanadanganywa sana kwamba nyuma ndio mnato, nyuma ndio panabana, panakuwa vizuri, sijui nini. Ni ujinga mtupu na ni laana kabisa. Haifai, haifai, haifai. Uko huko mbele unaweza ukapatumia vizuri tu na kei yako ikawa ya mnato zaidi na zaidi. Cha kufanya sasa, kama nilivyoelekeza baadhi ya sehemu, baadhi ya video, nikakwambia jitahidi, tumia tu sabuni yako ya magadi vizuri, ingiza kidole, kosha, alafu ukishamaliza utaona baada ya dakika 5 kuna bana mbamba mbamba. Mwanaume wako akisha kuingilia, atakuja kuona mnato wa ajabu, atakuja kuona kubana kule kwa ajabu, mpaka atakuja kushangaa na atasikia raha zaidi na zaidi, na ataanza kumchukia hata mwanamke anayempeleka njia ya chooni. Unakuta paka mtu mwanaume, unakuta paka uume wake unaenea mavi, kuonyesha kabisa kwamba sehemu aliyopelekwa sio. Halafu kuna madhara pia yanaweza kutokea wewe mkaka. Unaona kabisa uume unavaa mavi kabisa, halafu bado unaipenda ile sehemu, unakuwa ni ukoswa akili. Unakuta uume unaenea mavi, kaa ukijua wewe mkaka, hayo huo uchafu unaoenea kwenye uume wako ni madhara, inaweza ikaingia tembe tembe nyingi zinaweza zikaingia kwenye lile tundu tobo lako la pale mbele, inapelekea mpaka baadhi ya wanaume kufanyiwa operation au kutolewa vile nani, kutolewa ule uchafu, kwa sababu inaenda kutengeneza ni athari kubwa sana kwa mwanaume. Kwa hiyo usisubutu kukaribia tendo la kufanya kinyume na maumbile. Naomba niishie hapo kwa leo.